God has done in your life. Wewe kiburi alikufundisha nani? Maana maandiko yanasema ninawajua walio wangu, maana yake ni wanyenyekevu. Walio wangu ni wanyenyekevu. Isaya 66:2b anasema mtu nitakaye mwangalia ni mtu mnyonge, wala hajitetei. Wewe si unajitetea? Mbona kwenye chama juzi wamejitetea na mimi hapa najitetea? Wewe na bahati mbaya, waenda mbinguni siku zote hawajitetei. Number one, mtu nitakaye mwangalia ni mtu mnyonge. A humble one is the one whom I will hear. Number two, ni mtu aliye na roho iliyopondeka. Wewe una roho gani? Si kama jiwe tu. Wewe roho yako imepondeka lini? Roho ya mtu ikipondeka hawi mbishi mbele ya mume wake. Wewe si mbishi mpaka leo. Wala si kwamba hatuelewani na mimi, kwani mume wako mnaelewana? Sinakuuliza, mume wako mnaelewana wewe? Maana yake haijapondeka, umekuwa kama jiwe gumu. What are you doing in the church? The church is like a garage. Kanisa ni kama nini? Kama garage au karakana. Why are you not changed? What are you waiting? Kwa nini haujabadilika? Unasubiri nini? All the time since when you came to Jesus, his intention was to change you. Tangu ulipokuja kwake, jambo kubwa alitaka kubadilisha. Why are you not changing even today? Kwa nini? Kwa sababu hauna nini? Roho iliyopondeka. Nataka kuishi kibabe. Maandiko yanasema tusifuatishe namna ya dunia. Dunia inajitetea. Watu wa dunia kazi yao ni kujitetea. Wengi waliopona ni wale ambao hawakujitetea. Ni watu wanaojua matatizo yao, watu wanaokubali kwamba ni mwenye dhambi. Huyu mwana mpotevu hakurudi nyumbani kizembe, alijipanga namna atakavyosema. Wachumbiaji siku za nyuma, wale watongozaji wahuni wanajipanga, eti nikimwita demu nitamuita, alafu nitamwambia hivi, alafu akijibu nitamwambia hivi. Wanajipanga na wakosei. Naenda kuita demu, na wengi bado mademu humu hamjaokoka bado. Kama bado demu wewe, mbinguni huendi. Unaitwaje demu na una Yesu Kristo? Demu maana yake ni bwawa tu, tena kama yale mabwawa ya jiji ambao wanamwaga matakataka humo. Wewe ni takataka la jiji. Eti mimi ni demu wa John. Wewe pumbavu. Demu. Ndio maana huna hadhi. Has not my hand made all these things? Je, mkono wangu sio uliofanya vyote hivi? And so they came unto being, declares the Lord. Isaya 66:2b inatoa maelezo. These are the ones I look on with favor. These are the ones I look on with favor. Those who are humble. Watu nitakaoangalia, number one, ni wale walio humble, maana yake wanyenyekevu. Wanyenyekevu ndio utakaoangalia. Wewe unyenyekevu imekuwa kama msamiati mgumu. Unahitaji spana unyenyekevu kuweka sawa. Si kitu cha kuishi tu. Wewe ni mnyenyekevu wapi? Wewe ni mnyenyekevu kwa nani? Nanyenyekea mbele ya kibaka. Lakini kanisani huwezi kunyenyekea, wala kwa wazazi unyenyekee. Unanyenyekea chini ya kibaka. Wewe na bahati mbaya.
Those who are humble and contrite in spirit. Maanake ni watu ambao roho zao zimepondeka. And who tremble at my word. Wanaotetemeka wakisikia neno langu. Wewe unatetemekea neno la nani? Si maneno ya wahuni ndio yanakutetemesha. Akikwambia kuanzia leo tusijuane, unarudi nyumbani atakula huli, unaumwa na kuumwa. Wewe umeumwa mara ngapi kwa ajili ya neno la Mungu? Kwa hiyo sharti number 1, kuwa macho. Ukiwa macho utaweza kubaki kwenye nafasi ya Mungu. Nimepewa ujumbe huu, ni onyo la kanisa. Haliko macho, limelala. Wanaoingia kwenye dhambi ni wengi kuliko wanaokaa kwenye wokovu. Wazinzi wanapatikana kanisani leo. Waongo wanapatikana kanisani leo. Unahubiri nani? Leo tumeichanganya dunia, haihitaji hata kuokoka. Watu wanaona kama tunafanya usanii tu. Kwa nini? Kwa sababu tumelala. Shetani anaingiza vya kwake wala hatuoni. Leo watu wanaimba wanatuletea Diamond style. Wanatuchezea Diamond style, wanatuletea Mayele style. Kwa nini watu wakemei? Kwa sababu wamesinzia. Laiti wangekuwa macho, wangetambua hii style ya nani hii? Kwa style ya Mayele kanisani mahali pake. Kama watu hawajalala, leo tunaleta style za singeli za Yesu. Singeli ya Yesu uliona wapi? Hana singeli Yesu. Yesu ni Mwokozi, hana singeli. Hana muda wa kuwaza singeli Yesu. Wala huwezi kumsifu kwa singeli Yesu. Mheshimiwa Wesi. Wesi. Lakini kwa sababu watu wamelala, hawako macho. Lile ni sharti alimwambia, umeomba neno gumu. You have asked me a hard thing, but if you will see me when I go, you will receive it. But if you don't see me, you will not receive it. Wewe umekuwa macho lini? Tangu umeokoka mpaka leo uko macho, si umelala? How many times God has been warning you? Ni mara ngapi Mungu amekuonya? Hivi unajua tujifunze. Yule mwana mpotevu nani alienda kumwonya? Nani alienda kumfundisha? Unadhani pale kulikuwa na Roho Mtakatifu? Unadhani pale kulikuwa na mzee wa kanisa? Utazidiwa na mtu ambaye ni mpagani tu, yuko jangwani huko. Huyo ndio anakuzidi. Wewe kanisani wewe unaonywa na nani? Wewe si unaonywa kila siku. Mchungaji akisimama naonya mpaka kwa machozi. Unatajwa mzinzi bado unabisha tu. Do you think I'm like you? Unadhani mimi ni kama wewe? Au unadhani niko hapa kutafuta sifa ya mtu? Unadhani niko hapa kudanganya, kutega watu, kugesi, kujaribu kuona kama kuna wanaoshutumu? I know them all. Najua wote, najua. The question I want to ask you this morning, how many times has God warning you? Mungu amekuonya mara ngapi na kuuliza? Ndipo Yesu anasema nitachukuliana nanyi hata lini? Nitawavumilia ninyi hata lini? Alafu unavaa vizuri, nenda kanisani tu, nadhani hapa ni ukumbi wa sherehe. This is a special praise for God. Everyone should know that. Kila mmoja apaswa kujua ni eneo maalum kwa ajili ya Mungu. Wanafunzi walikutana na changamoto ya pepo likawashinda. Baada ya kuwashinda, yule mtu alimsubiri Yesu mwenyewe. Alipokuja Yesu akalishughulikia tatizo. Mathayo 17 mstari wa 14. When they came to the crowd, a man approached Jesus and knelt before him. Waliposhuka, Yesu alikuwa mlimani kuomba. Yule mtu ambaye wanafunzi wa Yesu wameshindwa kushughulikia tatizo lake, alimngojea. Na alipomuona akamkaribia Yesu. Maandiko yanasema alimpigia magoti.
And knelt down before him. Wewe umepiga magoti kwa Yesu mara ngapi? Umepiga magoti ya kisanii tu. Huyu mtu hakupiga magoti ya kuigiza. No, alipiga magoti kutoka moyoni. I need your help. Nataka msaada wako. Alipiga magoti. Na Yesu alitambua yale magoti yana message gani. Sio kama ya kwako ya kuigiza. Hata mume wako unampigia kwa sababu ni sheria. Na inajulikana ya sheria, maana ni ya kushitua kama unataka kumtisha. Lakini amekutana na ng'ombe dume. Hayo sio magoti ya mtu aliyeokoka. Maandiko yanasema yule mtu akampigia magoti. When they came to the crowd, a man approached Jesus and knelt before him. Maana yake kulikuwa na mkutano, ni kundi. Lakini yule mtu kwenye kundi hakuna aliyempigia magoti Yesu. Hata wale wanafunzi walioshindwa hakupiga magoti kuuliza. No, ni yule mwenye shida alitambua shida alionayo na alimjua Yesu ni nani, akaenda akapiga magoti kwake. Alikuwa na msiba moyoni. Alikuwa na jambo anataka litatuliwe. He knelt down before Jesus. Lord, have mercy on my son. Bwana muhurumie mwanangu. Have mercy on my son. Have mercy on my son. He said, he has seizures and is suffering greatly. Maana yake ni mtu anayeteswa vikali. He is suffering greatly. Maana yake ateswa vikali. He often falls to the fire or into the water. Mara nyingi anaanguka ndani ya moto, mara nyingine kwenye maji. Inaniuma mimi. Na yule mtu aliongea akiwa amepiga magoti. Wewe watoto wako wanateswa na nini na imekuuma mara ngapi? Sinakuuliza kiongozi, idara zilizo chini yenu zimeteswa mara ngapi na umeumia mara ngapi? Wazinzi wako humu umesikia mara ngapi na umeumia mara ngapi? How many times have you knelt down before Jesus? Umepiga magoti mara ngapi kwa Yesu kumwambia Yesu, huu msiba, hii aibu ya namna hii, hata lini itakuwa kwetu? How many times? This is the question I'm asking you this morning. As we come to the church, we come to enjoy only. Tunakuja kucheza na kufurahi. Is a place to enjoy only if we have done the will of God. Kama tumefanya mapenzi ya Mungu, tuna haki ya kuenjoy. But I want to tell you, you have no right to enjoy because there's nothing God can give you. You are not qualified. Wewe unatamani Mungu aniinue tu, uwe nani wewe? Umemuumiza muda mrefu. You have no right to enjoy what God can provide you. Mungu akupe nini? How many times have you pleased him? Umempendeza kwa lipi na kwa mangapi na mangapi? Where did you please God? Ulimpendeza ukiwa wapi? Do you remember the last time you pleased God? Na unakumbuka ni lini mara ya mwisho ulipendeza Mungu? We cannot remember if we have no time to meditate. Hatuwezi kukumbuka kama tuna muda wa kutafakari. And if we are not aware, we cannot remember where we are and what we need to do. Huwezi kujua tuko wapi na tunataka kufanya nini. Mwana mpotevu alijua alipo, alijua na sababu ya kuwa pale, alipata na solution. I will not get solution for this problem. But the solution is to come back at home. Is to go back to my father. And I want to reach to my father is to repent. Ni kwenda kwa baba yangu na kutubu, sio kwenda tu. Eti wanajua hata wakibisha, tutaomba basi watupime DNA, wataona mimi na baba tu wamoja, kwa hiyo hawezi kunikataa. Hapana, sio kujitetea. Is to be humble, ni kunyenyekea na kutubu. Baba anajua akiona moyo uliogeuka, he knows what he will do for you. Jana tulijifunza habari ya Musa anachunga kondoo. Anaona kijiti kinawaka wala kiteketei. Siku ya kwanza anaangalia pale, pengine kama moto wa kawaida, lakini kila akirudi anaona ule moto hauishi. What is this? What is this?
Akageuka. Na maandiko yanasema akawaza, akasema, ana Kiingereza sema he thought. Maana aliwaza, anasema nitageuka, I will turn over. Nitageuka ili nione maono haya makubwa. Kwa nini kijiti hakiteketea? Exodus chapter 3 from verse 1 through verse 3. Exodus. The book of Exodus chapter 3 from verse 1 to verse 3, not verse 5. Nitageuka. Hebu imagine mtu alikuwa anakitazama kijiti halafu anasema nitageuka. How come? Inakujaje hiyo? Yaani mtu unamtazama alafu mwambie nitageuka, si angesema nitasogea? Eza nitageuka. Maana yake tunapokuwa kanisani tunatazamana hivi hivi, kama unanitazama hivi, lakini ulimwengu wa roho unaonyesha huko unatazama nyuma tu, hujageuka kumtazama Mungu bado. Kwa hiyo unatakiwa kugeuka zaidi ya hivi unavyonitazama hivi. Na aliposogea akamwambia, you Moses, attention please. Usisogee hapa. Take off your shoes first. Because the place where you are standing is the holy ground. Sehemu uliyosimama ni eneo takatifu. Vua viatu vyako kwanza. Haijalishi thamani yake, take it off. Vua. Yule Musa na yeye alikuwa mnyenyekevu, hakujitetea, alivua viatu. Alikuwa msikivu, akavua viatu. Alikuwa mwelewa, akavua viatu. I didn't know if this place is holy ground. Sikujua. But tangu nimejua navua, akavua. He was ready to take off. Wewe umevua kiatu gani? Si umbea bado, kiatu bado nacho. Hukujua hapa ni mahali patakatifu? Wewe umevua lini kiatu cha uzinzi na bado unataka kuimba? Sina kuuliza. Umevua lini kiatu hicho? Mbona kimeleta kero mpaka kwa majirani unaokaa nao? Huwezi hata ujasiri huna wa kuambia twende kanisani, maana wewe ni mbovu. Kiatu. Sasa huyu mzee, maandiko yanasema akapiga magoti. Akamwelezea hali yake. Mwanangu anateswa mara nyingi. Anaanguka kwenye moto, anaanguka kwenye maji, na alikuwa na makovu ya maumivu ya shetani. Alafu anaongea habari ambayo ni mbaya kweli, naumiza kwa mtu aliye na akili ambayo yuko macho. Inasema nikamleta kwa wanafunzi wako, lakini hawakuweza. Unaona, hiyo ni pointi nzuri ya kusikia hiyo. I brought him to your disciples, but they could not heal him. Disciples sio student. Wanafunzi maana yake ni student, lakini wanafunzi wa Yesu sio students, they are disciples. Na Yesu hakuwa mwalimu kama walimu wengine. He was not only a teacher as we know. Sasa wanafunzi wako hawakumponya. Unaona alijisikia vizuri. Watatu walikuwa nao kwenye maombi usiku kucha. Alafu wengine 9 wapo na wameshindwa. Nine. Nine disciples of Jesus. Unataka kuniambia jamii ya pale haikujua kama wale wanafunzi wa Yesu? Mbona yeye ametoka mbali na amewajua? I brought him to your disciples, but they could not heal him. Hawakuweza kumsaidia. To your disciples, kwa wanafunzi wako. Ina maana najua wameshindwa, ila anajua ni wanafunzi wake. Na sio yetu, na watu wengine wanajua kwamba wale ni wanafunzi wako, wanafunzi wake. Nataka kuniambia watu kule unakokaa hawajui kwamba wewe ni mwanafunzi wangu? Wajui. Wengi wanajua, lakini maisha unayoishi ni sawa. I brought him to your disciples, but they could not heal him. Hawakuweza kumsaidia. Na hapo anaelezea mzee watu amepiga magoti. He was crying. Alikuwa analia. Kwa nini? Alikumbuka mateso ya mwanaye. Maana anasema he suffering greatly. Maana yake anateswa vikali kiasi cha kuanguka kwenye moto, mara kwenye maji.
Lakini nikamleta, maana kuna neno lakini nikamleta kwa wanafunzi wako hawakuweza. Mstari wa 19. Kwa hiyo ni kazi sana. You unbelieving and perverse generation, Jesus replied. Enyi kizazi kibaya na kisicho amini, kama vile kikaidi hivi. How long shall I stay with you? The first question. Question number 2. How long shall I put up with you? Bring the boy here to me. Anawaambia nyinyi kizazi kikaidi kibaya kisichoamini, nitakaa nanyi mpaka lini? Nitakaa nanyi mpaka lini? How long shall I stay with you? Nitakaa na ninyi mpaka lini? Najua Yesu amekuvumilia sana, amekuvumilia sana, halafu hubadiliki. Sasa the question is this, how long shall I stay with you? Nitakaa nawe mpaka lini? Halafu swali namba 2, nitaendelea kuwabembeleza, kuwachukulia hivi hivi, mnakosea, mnaendelea, taendelea kuwachukulia mpaka lini? Kwa sababu imeandikwa, it's written, every branch that does not bear fruits, it must be cut off. Lazima ikatwe. Tawi lolote lisilozaa matunda linafanyaje? Linakatwa. Lakini tawi lizaalo lisafishe lizidi kuzaa zaidi. Bwana auliza swali, nitakaa nanyi mpaka lini? Kwa mtindo huu, na nitaendelea kuwachukulia hivi hivi mpaka lini? Kuna mtu anaelewa hilo sentence? Jesus rebuked the demon and it came out of the boy and he was healed at that moment. Akalikemea lile pepo. Alafu lile pepo likafanyaje? It came out of the boy. Likatoka ndani ya yule mgonjwa. And he was healed at that moment. Akawa mzima saa ile. Ila wanafunzi hawakuweza. Nini kilimwezesha Yesu kufanya? Yesu kabla hajafanya chochote anatuambia katika Isaya 61, Isaya 61 anasema hivi, the spirit of the sovereign Lord is on me. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, because the Lord has anointed me. Kwa sababu Bwana amenitia mafuta, anointed me, amenitia mafuta. Kwa ajili ya nini? Anasema to proclaim good news to the poor. Kutangaza habari njema kwa maskini. He has sent me to bind up the brokenhearted. Maana yake ni kwenda kufunga majeraha ya watu walio nini? Watu waliovunjika mioyo, walioumizwa mioyo. To proclaim freedom to the captives. Kutangaza uhuru kwa wafungwa. And release from darkness for the prisoners. Kuondoa wafungwa kwenye nini? Kwenye gereza. Lakini hapa kuna giza kabisa, sio tu gereza, ni giza kabisa. Kuondoa kwenye giza waliofungwa. Number 2, yani verse 2, to proclaim the year of the Lord's favor and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn and provide for those who grieve in Zion, to bestow on them a crown of beauty instead of ashes, the oil of joy instead of mourning, and garment of praise instead of a spirit of despair. They will be called oaks of the righteousness, a planting of the Lord for the display of his splendor. Kilichomfanya Yesu atoe pepo ndicho nataka uone. Yeye akakemea pepo likatoka ndani yake. Nini kilichomwezesha? He was anointed. Lakini na yeye aliwaambia siku moja, akawatuma kama field, wakaenda, pepo ziliwatii. Walipoteza wapi ile neema? Walipoteza wapi ile nguvu? They were not careful.
Luka 10:19, maandiko yanatoa ripoti namna ambavyo walienda pepo zikawatii, nao wanasema tumeona pepo wakitutii. Yesu aliangalia, huenda wakawa na kiburi, akawaambia msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, bali furahini kwa vile majina yenu yameandikwa mbinguni. Sasa hatujui wamepoteza wapi hawa jamaa. Walipewa uwezo kama kuwajaribu waone wana uwezo gani. Waliweza. Kwa nini saa ambayo anakuja huyu mgonjwa hawawezi? Why? Walipoteza wapi? Walipoteza wapi? Hawakuweza. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa macho. Baadaye walimwendea wakamwambia, Mwalimu, tuambie kwa nini hatukuweza? Ni hoja, maswali magumu kweli yani. Halafu wakati wanamwendea Yesu hatuoni style walioitumia. Huyu mgonjwa, mwenye mgonjwa alipokwenda akaanguka miguuni pake akieleza. Wao wameenda kumhoji wakiwa wakavu tu. Eti mwalimu, kwa nini hatukuweza? Tuambie kwa nini? Yaani unauliza mbichi kabisa au mkavu. Mnanisikia watu wa Mungu? Usipoweza kusikia kwa kiwango cha kusikia kiroho, bahati mbaya sana. Bahati mbaya sana. Haleluya. Kwa hiyo na wao wanataka kujua kwa nini hatukuweza. Mstari wa 19. Then the disciples came to Jesus in private and asked. Yaani wanafunzi walimwendea Yesu kwa siri, sehemu ya siri ya utulivu. And asked. Wakamuuliza, wakamhoji. Maana wameona ameweza. Wakaenda wakamhoji. The disciples came to Jesus in private and asked, why couldn't we drive it out? Kwa nini sisi tumeshindwa kumtoa? Alafu mtindo wanaotumia kumuuliza sio mtindo unaofanana na yule mwenye mgonjwa. Yule mwenye mgonjwa maandiko yanasema akapiga magoti, maana yake alianguka chini, akalia, akaomba msaada. Hasa mwingine unakuja kunihoji, tumesimama tu namna hii, unanihoji eti baba, nataka nijue shida yangu ni nini. Wewe naweza nikakujibu kama mimi. Do you need the Lord to give you the answer or you want your pastor to give you the answer? Wewe unaponihoji unataka nani akujibu? Ni Mungu akujibu au mimi nikujibu? Who knows you much? Nani anakujua zaidi? Si Mungu. How do you ask? Unauliza katika mtindo gani? Hawa watu walijua yuko kwa siri, wakaenda wakamhoji, kwa nini hatukuweza? Tell us, tuambie. Yesu akawaangalia. Verse 20, mstari wa 20, he replied, because you have so little faith. Kwa sababu mna imani haba. Kwa sababu wangekuwa na imani kubwa hata wangepiga basi magoti. Lakini wamekaa naye, kwa hiyo ni watu wamemzoea sana. Kuzoea sana ni moja ya kosa kubwa linalotesa kanisa leo. Moja ya makosa makubwa yatakayopeleka mtu motoni. Na jana nimewaambia, ili ujue unaenda motoni, tambua yafuatayo. Moja ni mazoea. Ikiwa mazoea yamekutawala, basi wewe jehanamu mnaenda. Namba mbili, hamu ya kusoma neno ukiona imeondoka haipo, wewe ujue unaenda. Ubahatike tu Yesu akusaidie. Kama usikii njia ya kusoma neno, basi wewe jiandae tu wa motoni tu. Usianze kutudanganya ukipewa nafasi msalimie. Mimi nimeokoka nampenda Yesu. Acha uongo. You don't love Jesus. Kwa sababu ungempenda ungesoma na neno lake. Huwezi kusema nampenda vyake umeviacha. Smartphone inavyopendwa na Biblia inavyopendwa tofauti. Wewe umechezea smartphone kwa muda gani? Tungesoma report ya vitu ulivyovitumia, tukasoma report statistics, yani ile graph ingesomaje ya smartphone? Singesoma imetumiwa zaidi. Simu kameshuka chini, maana yake Biblia imetumia kwa kiwango cha chini sana. Tena wakati mwingine ni zero, haijatumiwa kabisa for the whole week. Wiki yote. CJ mmoja nilimfuatilia, ameingia kwenye mtandao mara ngapi ndani ya wiki moja? Nilimfuatilia CJ mmoja hapa. Si unajua siku hizi utaalamu upo, unaweza kufuatilia mtu. Niliona ameingia mara 448 kwenye mtandao. Sasa nikajiuliza, Kama ameingia mara 448, je, kwenye Biblia yenyewe ameitembelea mara ngapi? Alafu unasema nampenda Yesu. Kwa ukiona hamu ya kusoma neno imeondoka, ujue kabisa motoni unafanyaje? Unaenda. Hamu ya kutoa zaka ukiona imeondoka, hiyo na ujue tena motoni unafanyaje? Wala usijitetee hata kidogo. Ndio maana yule mwana mpotevu hakuwa na muda wa kujitetea, ni muda wa kusema hapa ni kutubu tu. Ah, mimi zaka sio lazima. Hiyo ni dalili wewe unaenda motoni. Mungu aweze kufundisha kitu alafu ukaenda kubisha. Yaani Mungu anaongea wewe unabisha, wewe nani? Who are you? Yaani Mungu aliyeongea zaka amekuwa mpumbavu, wewe umekuwa mwenye hekima. Eti mimi zaka naona sio shida sana. Wewe ukiwa na rafiki wa hivi, ikiwezekana futa na namba yake ya simu. Umekaa na shetani mdogo. No. Wewe ni Yesu amekufundisha. Sasa na mimi Bwana nimeacha sasa hivi, na mimi nimenunua kitanda, nimefanikiwa, nilikuwa mjinga, pumbavu, nimekuwa mjinga zaidi. Ninunua kitanda kwa hela ya wizi. Eti Nyamange, ukinunua kitanda kwa hela ya iliyotakiwa itolewe zaka, ukanunua kitanda, si hela ya wizi? Hapo wenyewe umevaa magauni ya wizi, kwa hela ya wizi. Kwa Mungu akisema nyinyi wezi, usishangae sana. Mbona mimi sijaenda kupora mali ya mtu? Ulipomwibia Mungu kanunua simu, maana yake kuna simu ya wizi. Unatafutwa kama mhalifu. Alafu napiga magoti, Mungu niokoe. Wewe, Mungu haokoi mwizi. Kwani ulimwomba Mungu, Mungu naomba niazime hela yako. Nina nani yangu nikipata nitakurudishia. Ulifanya hivyo? Si uliiba. Mwingine hata Biblia amenunua kwa hela ya wizi. Iliyokuwa ya Mungu amenunulia nini? Biblia. Sasa nimenunua Biblia ya Mungu hiyo, hakuna. Kila kitu kina utaratibu wake. Ujue kwamba kama umenunua vitu vya wizi ni vya wizi, na shetani anafuatilia sana hiyo. Usijipongeze. Sasa mimi namshukuru Mungu, itakuja kitu kizito ambacho hutoki. Si Biblia inazungumza, kwani ni mimi? Kwani ni mimi? Mithali inasemaje? 19. Ni 19 1 nadhani. Yes. Kwa nafikiri ni mimi naongea. Watu wa Mungu lazima wawe smart, wawe na nidhamu nzuri. Wewe unakuwa mbishi mpaka lini? Mpaka lini? 29. Whoever remains stiff necked after many rebukes will suddenly be destroyed without remedy. Whoever remains stiff necked after many rebukes will suddenly be destroyed without remedy. Biblia ya Kiswahili inasema aonywaye mara nyingi alafu akashupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati nini? Dawa. Wewe umeonywa mara ngapi kuhusu zaka? Muulize jirani yako, umeonywa mara ngapi? Au umeendelea kuwa mwizi? Yaani umenunua vitu kwa mali ya nini? Ya wizi. Aonywaye mara nyingi akashupaza shingo, itakachotokea ni ghafla. Hapo mchungaji hatakuwa na uwezo. Baba niombee, naona kama nakufa. Utakufa kweli kabisa, kwa sababu imeandikwa kwamba usiwaombee watu hao wapate heri. Umeona, imeandikwa kabisa. Alafu mahali pengine imekataza, sema hamtanifanya kuwa mtawala wala hamtanifanya kuwa mponyaji. Kwa hiyo linaandikwa linakataza, wala usiweke pamba kwenye masikio kutoka.